Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Mungu haruhusi kuja kufanya chochote huku. Mungu alitaka kusema na ninyi leo ibadani, lakini hawezi kuja hapa akasema, wanangu, wanangu, mimi baba yenu sina nguvu tena za kumuua simba. Hawezi kuja akafanya hivyo. Mungu anasema kwa vinywa vya watu wake. Sasa mtu yupi ambaye atakaa katika mlima wa Bwana ili Bwana amsikizishe maneno yake na ampe sheria yake? Hiyo ndio kazi Mungu anayo. Ni nani atakaye aliye tayari ni mtume aende kwa ajili yetu? Shida sio Mungu, shida ni watu watakaofanya kwa niaba ya Mungu. Shida sio wafanyabiashara waliookoka, shida ni wafanyabiashara waliookoka ambao wameshajenga tabia ndani yao kabla ya hela. Wakipata hela hawata compromise eti ili wapate tenda. Kwa sababu utakuta unapeleka tenda wanakuambia ya uko vizuri, lakini sema inabidi tuonane pembeni. Hii kazi utapata faida milioni 200, huwezi ukala yote. Ya unafanyaje sasa? Inabidi utuachie tugawane, tupe milioni 50 gana mkurugenzi, tukuachie kazi. Wewe unasemaje? Unaambia haina shida, naomba tuonane kesho. Unarekodi kila kitu. Alafu unaambia nisipopata kazi, ushahidi wapi? Kopi ziko TAKUKURU, kuna mdogo wangu anafanya kazi pale. Nyingine ziko kwa rafiki yangu mmoja kwa usalama wa taifa. Ole wenu mcheze. Nipeni kazi. Vigezo ninavyo, siwatishi, vigezo ninavyo. Ole wenu. Utasikia umeshinda tenda asubuhi kabisa. Saa 1 kamili umechukua nchi. Kama wanavyosemaga wapinzani, wananifurahisha kwamba saa 4 asubuhi tayari tunatangaza. Napenda sana haya maneno, napenda hiyo encouragement. Hiyo inaitwa kujitia moyo katika Bwana. Sasa nani ambaye anafikiri hata hivyo? Anasema wewe uanzie wapi? Lakini ukweli ni woga wetu. Waovu wanastawi kwa sababu ya woga wenye haki. Na maandiko yako wazi, Mithali 28 mstari wa kwanza, wasio haki ukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, ukiweza kumdocument huyu jamaa, hawezi kunyima kazi. Hawezi, alikwambia nipe mwili nikupe kazi. Unakubaliana naye, anamwambia kesho naomba tuongee, kwa kweli nataka uniandae kisaikolojia, siwezi kufanya hicho kitu hivi hivi, ni ngumu sana. Alafu mrekodi. Alafu akifika mtumie WhatsApp. Sikiliza haya maneno. Nikikosa kazi, you are gone. Kazi utapata na heshima juu.
Amen.
Sio, umenielewa vizuri? Lakini nani anaogopa? Watu wanaogopa. Tuna kizazi cha waoga. Haya. Matendo 19:11 hadi 12. Matendo 19, naomba ufungue Biblia. Matendo sura 19 mstari wa 11 na 12. Matendo ya Mtume sura ya 19 mstari wa 11 na 12. Nakusubiri. Eti lecture amekutaka kimapenzi ndo akufaulishe. Mbona rahisi hiyo? Ni rahisi. Itakuwa mfano kwa wengine. Naambia haina shida, lakini haya mambo sio ya kuongelea ofisini, mimi siwezi kuongelea huku. Naomba tukaongelee sehemu. Na waandaa watu pale wanarekodi kila kitu. Na wewe unarekodi na wengine ushahidi wa kutosha. Alafu ukimaliza usema sasa mnaweza mkaingia ndani. Profesa, usijali. Hawa wote walikuwa wanasikiliza na ya utachagua usuke au unyoe. Ataendelea. Na unasema hii nakaa nayo haifutiki. Ni ushahidi wangu, naitunza kwenye emails. Email kama 4 tofauti. Ili siku nikisikia mwingine anasema umefanya hiki, natoa na hii. Ushahidi unaongezeka. Nitakuwa shahidi mahakamani. Tutaukomesha uovu katika nchi. Lakini kila mmoja kama anaogopa nani amfunge paka kengele. We cannot move this nation. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 na 12.
Usome.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, wachafu wakawatoka.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Sawa. Maandiko yanasema aliyefanya miujiza ya kupita kawaida ni nani jamani? Soma tena. Mungu akafanya miujiza ya kupita. Tulia hapo hapo. Kwa hiyo mfanya miujiza ni nani? Lakini changamoto alionayo, hana mikono inayomwakilisha kwenye physical realm, visible realm, natural realm. Kwenye ulimwengu unaoonekana, ulimwengu wa kushikika, Mungu hana mikono. Mikono yake ni wanadamu waadilifu walio tayari kutumiwa. Kwa hiyo Mungu yuko tayari hawe nguvu isiyoonekana inayokutumia kufanya mambo yanayoonekana. Kikubwa tu anachokitaka yeye credit ni Mithali 3:5 hadi 7. Anataka tu mkiri. Mithali 3:5 hadi 7. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako zote, akili zako mwenyewe, bali katika njia zako zote mkiri yeye. Alafu naye ataendelea kufanya zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Watu wanasema huyu jamaa ni noma, anafikiri haraka, mambo aliyofanya ndani ya muda mfupi hayalingani na umri wake, wala haina shida. Endelea kumkiri. Anawashangaza watu, endelea kumkiri, anafanya tena, endelea kumkiri, anafanya tena. Mwisho wa siku unaramba credit, lakini wewe unajua kama si Bwana aliyekuwa upande wetu. Israeli naseme sasa. Kwa hiyo Mungu anataka kufanya mambo makubwa duniani, lakini mikono ya nani iko tayari? Neno mikono sio tu mikono. Mikono inawakilisha utayari. Nani anataka kutumiwa na Mungu? Nani ataforsake tamaa zake mwenyewe? Nani ataforsake nia yake na ajenda zake ili cha Mungu kipitie yeye? Hilo ndo swali gumu. Uko tayari kufisha vyako ili vya Mungu viwe hai kupitia wewe? Na hapo ndo maswali yalipo. Kuna maandiko na watu wana, kuna vitabu ukisoma, nilikwambia usome kitabu kinaitwa The Price of God's Miracle Working Power.
Nishaanza.
Nakumbuka kimoja kati ya point ni die to yourself.
Nishaanza. Sawa.
You must die. You must die. Hata ukisoma kitabu cha Anointing cha nani cha Benny Hinn cha Welcome Holy Spirit, Good Morning Holy Spirit na The Anointing. Vyote vinazungumzia kipengele kinaitwa kufa, to die, kufa kwa nafsi yako. Kufa. Neno kufa unajua maana yake? Kufa sio kusema kwamba usipende Simba. Usiseme mimi napenda Simba au Manchester. Point ni hii. Kufa maana yake ni ajenda zangu na vyangu vife ili Mungu adhihirishe uhai wake kupitia mimi. Kwa sababu mafahali wawili hawezi kuishi kwenye zizi moja. Wewe ukiishi Mungu hawezi kuishi. Inabidi wewe ufe. Sasa kufa haimaanishi kwamba utakuwa una haki yako ya kula ugali, kulala mahali pazuri, kuishi vizuri. Ni kwamba sasa ila Mungu atadhihirisha utukufu wake kupitia chombo kinyonge ambacho ni wewe. Sasa nani yuko tayari? Kwa sababu kuna wakati wewe kwa akili zako unatamani uangalie movie. Kwa akili zako unatamani ukae kijiweni, usukume draft. Alafu na Mungu anakutaka room uangalie video ya namna ya kuponya wagonjwa. Utachagua kipi? Nani aishi sasa? Mungu anayekutaka prayer room au mwili unaokutaka kwa shoga zako mkaongelee Wema Sepetu aolewa? Kwa hiyo Mungu yuko tayari kufanya miujiza. God is not out of miracles. Nikisema God is not running out of miracles. Yaani maana yake Mungu hajaishiwa na miujiza wala nguvu za kufanya. Alichoishiwa ni watu. Sio tu watu, watu wenye utayari. Kwa sababu kama ni watu, watu waliokaa ni wangapi duniani? Mamilioni, mamia ya mamilioni. Si sawa? Kama ni mamia ya mamilioni, why things are not happening? Ni kwa sababu watu wengi wameridhika kuitwa kwa jina lake. Alafu wanaendelea na ajenda zao. Kwenye kitabu cha Isaya 4, nafikiri mstari wa kwanza, sijui wa 7 ule, anasema siku hiyo wanawake 7 watamkamata mwanaume mmoja. Watamwambia tuoe. Kwa ishu ya chakula hata kusumbua. Tutakula chakula chetu wenyewe, tutatunza familia zetu wenyewe. Si mradi tu tuitwe kwa jina. Ndio kitu kinachotokea kwenye kanisa la siku za mwisho. Mtu anataka aitwe ninasali kwa Mwamposa, ninasali kwa Mwingira, ninasali ABC, ninasali TAG, nasali EAGT, lakini na ishu zangu.
Nataka kuitwa nimeolewa na Yesu, ni bibi harusi wa Yesu, lakini maisha yangu ni yangu. Ndio shida iliyopo. Wanaitwa kwa jina lake lakini si wake. Wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Sasa Mungu anataka watu ambao watakufa ili yeye aishi. Watajitoa 100%. Use me Lord. Nitumie upendavyo. Unifanye kama upendavyo. Hao watu hawapo. Kwenye nadharia hata hapa tukisema walio tayari Mungu awatumie, weka mikono juu wote, lakini hawajawahi kuwaza gharama. Uko tayari? Wenzako akiwa anaongea umbea, wewe utoke ukaombe. Uko tayari? Wenzako watakapokuwa wanajadili namna ya kuiba hela za kampuni, wewe usishiriki mgao. Uko tayari? Umewahi kufikiri? Are you ready to pay the price? Huko ndo kunaitwa kufa. Haya, utangulizi wangu namba 3. Kwa hiyo shida sio miujiza, shida ni watenda miujiza ambao hawapo. Mikono ya kutumia, mikono ya Paulo ilitumika, mikono ya nani itatumika kwenye kizazi hiki zaidi ya mikono yangu? Ya kwako iko available, ya kwangu ipo na Mungu ataitumia. Ya kwako? Maana Mungu anatafuta mikono. Neno mikono maana yake Mungu anatafuta channel, anatumia chanzo atakachopitia, kipitisha, kidhihirishi cha nguvu zake. Atakaye simama na kusema God is real and alive, well, kicking. Mungu anaishi, yuko hai, hajafa, hajazeeka. Mimi nipo hapa kama wakala wake na mwakilishi wake. Nani yuko tayari? Hilo ndo swali gumu. Namba 3 kwenye utangulizi. Mungu anataka kuidhibitishia dunia kuwa Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na njia mojawapo ya kudhibitisha ni kupitia kazi za Yesu miongoni mwa wanadamu. Mungu anataka kuidhibitishia dunia kuwa Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata. Mungu anataka kuidhibitishia dunia kuwa Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu anataka kuidhibitishia dunia kuwa Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na njia mojawapo ya kudhibitisha hilo ni kupitia kazi za Yesu zinazofanyika miongoni mwa wanadamu kupitia wale watu wa Mungu walio katikati ya wanadamu. Watu wanakuambia Yesu, Yesu, wewe kumuona Yesu wewe. Tatizo lenu kwamba dini imewaingia sana mpaka hamwezi kufikiri. Yaani mmeshikwa na dini mpaka hamwezi kutumia akili. Unakuta mtu anazungumza hivyo, yani kwa kejeli, kwa jeuri, kwa unajua kwa nini anapata ujasiri wa kusema hivi? Ni kwa sababu haoni matendo ya Mungu katikati ya wanadamu tena. Atakachosikia ni uongo, nabii wa uongo kampanga mtu kaja kwenye kipindi cha rekodi, amerekodi recorded, simu zimerekodiwa, anaweka flash, unasikia haya sasa piga simu sasa ili uweze nikutabirie, Mungu amenipa nabii wa watu 600. Alafu anaweka flash. Hello, hey, ndio. Naongea na nani kutoka wapi? Naongea na Mama Sesi kutoka Kimara. Ndio Mama Sesi, unaongea na nabii mkuu. Nabii, yeah. Ndio. Ndio nabii, mambo yangu basi nyamaza. Hapa ninakuona kwenye ulimwengu wa roho. Uko mbele ya kabati jeusi lenye kitambaa chekundu. Ndio. Na kulia kuna kochi lenye alama ya chuchui. Kama uko nyumbani nabii jamani. Wengine waliobaki wanasema ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Anaona cheti chako cha form 4 kilipotea. Umejuaje, umejuaje? You gullible people. Nyie watu wenye masikio ya utafiti mtaumia. Biashara za watu, people are very smart to work on their business. Naona kuwa ndo mteja. Kuna simu yako ilipotea wiki iliyopita, angalia juu ya meza itakuwa imerudi. Baba, naogopa, naogopa imerudi. Hivi kweli sio kutengeneza tangazo kama hili tukaigiza Bongo Movie. Alafu watu wakaja na ujinga wao. Kumbe hata kuku siwezi kumuona, achana kuona rohoni, kuona kuku. Nyie watu. Wengine wanafikia hatua kwenye registration. Ukienda kanisa kuna anakuambia register majina yako, namba ya simu, ungependa Mungu akufanyie nini, andika na mahitaji. Wewe unafikiri kwamba ni utaratibu mzuri, wanajali, kumbe wanataka information.
Unaweza kuandika tu pale Peter Emmanuel nini, wanaangalia Peter Emmanuel kakaa wapi? Okay. Yeah. Wanampelekea nabii. Ule mstari wa 3 kuna kaka amevaa jezi ya Barcelona. Anaitwa Peter Emmanuel. Ana shida kwenye ndoa. Mke wake alimtelekeza. Kwa akifika nabii anajifanya anaabudu yeye, anakwenda hata kulia kushoto. Nasikia jina Emmanuel. Emmanuel wanainuka sita. No, ya sita wote ni Emmanuel. Lakini Bwana atawaonesha namna ambavyo mimi ni nabii. Njooni wote. Wanakuja wote. Kwanza hiyo ni advertisement. Yeye ameshajua Barcelona ndo anayemtafuta. Ehe. Akishakaa vizuri. Huyu Peter naye ongea naye maanisha kati yenu ana changamoto ya ndoa. Wanainuka wawili. Anasema ya tunaendelea. What prophesy. God papa. Wamebaki wawili, wale wanne wote wamesha. Anawaambia na nyie msijali, nitawaombea. Yeah. Anaendelea. Anakumbuka detail nyingine ambayo itamdistinguish na huyu. Mpaka anafika ambayo inabaki na Peter huyu. Anamwambia kuanzia leo milango yako imefunguka kwa jina la Yesu. Go. Wapi? Nenda kawaulize wote waliotabiriwa kama kuna kilichotokea. Au nikuone ofisini. Ofisini nakwambia kwa kesi hii unahitaji kutoa mbegu nzuri sana. Sadaka inayouma. Ya, pastor mimi ninaweza kupata hapana hiyo. Hivi wewe mke wako kurudi na hii sadaka unafikiri inalingana? Hapana mtumishi, lakini basi nenda katafute nzuri. Kuna watu hata mpo hapa mshafanyiwa hivi. Mtumishi anakuambia rudi katafute nzuri. Alafu naona kaa unafikiri ni mtumishi wa Mungu. Yeye ndio Mungu anayepokea sadaka mpaka anajua kuedit. Anajua sadaka nzuri na sio na nzuri. Watu hapo kwenye makanisa wanauza vitu, wanakopa ili walete sadaka kanisani. Sawa, point yangu ilikuwa inasema Mungu anataka kudhibitisha dunia kuwa Yesu Kristo ni yeye jana leo na hata. Lakini njia moja ya kudhibitishia wanadamu ni kwa kutumia watu wa Mungu walioko miongoni mwa wanadamu. Ibrania 13 mstari wa 8. Ili neno la Mungu linaloprove kwamba Yesu Kristo ni yeye yule. Ibrania 13 mstari. Kwa hiyo Yesu hajabadilika. Shida ni watu watakaomwakilisha, watakaokubali kumdhibitisha kwamba Yesu ni halisi, si hadithi. Watu watakaofunga mpaka Mungu awaambie ukimwi, nimekupa mamlaka juu ya ukimwi. Wakirudi wakikuwekea mkono wakisema umepona ukimwi, ukipima una. Na sio ujanja ujanja, unatafuta mtu ambaye hana ukimwi, unamwandaa nesi, akipima ya kwanza ionekane ukimwi humo. Kwa hiyo damu anaichukua, wakati amechukua sample, anachukua na anapaka na huko inaonekana ni mistari miwili. Alafu anachukua kipimo kingine anapima, anajua huna ukimwi, kwa hiyo kinasoma. Yeah, negative. Negative. Na hata ukisema ni hivi, hata mimi nikisema nilikuwa na ukimwi utakataa, kwani waliwahi kunipima? Nikienda kule nikasema nilikuwa na ukimwi, tukachezesha vipimo tena hivi vya haraka haraka vile vidogo vya hivi, wewe utajua kama nilikuwa nao au sina. Sio kusema mchungaji alikuwa anaishi kwa imani ila alikuwa nao, Bwana amemponya sasa. Ila mtu akiona hivyo sasa, waliobaki wenye ukimwi wote wanakuja kutoa hela, wanakuja kuleta hela zao ziliwe, alafu watakufa vile vile kwa sababu hawaponi. Watu wamefika hatua hivi, mimi wanawaza, mimi hata nikifanya kakosa kadogo amani inaisha. Yaani hiyo siku nakuwa kama mtoto ana ambaye baba yake anamwambia jioni narudi, tutaonana jioni. Lakini mtu anafika hatua hadi ana manipulate vitu madhabahuni. Alafu huyu mtu utasema ni makosa tu ya kitumishi. Huyu ni jambazi, yani huyu mtu ni wa kuzimu, wala ajali hata mbinguni, hawazi hata mbinguni, hata mbinguni hajui hata kama kupo. Hapana, kila mtu ana madhaifu yake. Hayo sio madhaifu. Madhaifu ni kula haraka haraka. Ukimkorofisha anakasirika. Samahani, nilikasirika. Hiyo hayo ndio madhaifu. Lakini niambie, we, madhaifu ni kutembea haraka haraka. Yaani mimi natembea haraka, yani jamani mimi sijazoea kwenda taratibu. Hayo madhaifu.
Madhaifu kuibia watu hela. Madhaifu kuplani watu watoe shuhuda za uongo. Jambo la nne au utangulizi wangu wa nne ni kwa njia ya kanisa kwenye mabano waliookoka, ni kwa njia ya kanisa kwenye mabano watu waliookoka, ndipo falme katika ulimwengu zitageuka na kuheshimu hekima ya Mungu. Ni kwa njia ya kanisa kwenye mabano waliookoka, falme katika ulimwengu zitageuka na kuiheshimu hekima ya Mungu. Ni kwa njia ya waliookoka ndipo falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho zitageuka na kufanya nini? Na kuiheshimu hekima ya Mungu. Ni kwa njia ya kanisa kwenye mabano waliookoka, falme katika ulimwengu zitageuka na kuiheshimu hekima ya Mungu na kuheshimu hekima ya Mungu. Efeso 3:8 hadi 10. Efeso 3:8 hadi 10. Efeso sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Mimi niliye mdogo kuliko aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo, ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Ili sasa kwa njia ya kanisa au kwa njia ya watu waliookoka, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa watu ambao watamdhihirishia shetani ya kwamba hekima ya Mungu ndo superior, hekima ya Mungu ndo inatawala hekima zote, kanuni za Mungu ndo super kuliko kanuni za wanadamu na za shetani, ni watu waliookoka. Kwa Mungu anaandaa watu kwenye marketplace ambao mtakwenda mtaprove kuna uwezekano wa kutotoa kafara na ukawa bilionea. Kuna uwezekano wa kulipa kodi na kila kitu na ukapenya. Kuna uwezekano wa hivyo kila eneo unakwenda unavunja taratibu na sheria za dunia na za shetani zilizokaa kwenye hilo eneo. Kwa njia ya nani? Ya kanisa. Sema kwa njia ya mimi. Hekima ya Mungu inapaswa kujulikana kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho na mwili. But we are Christians on mission. Mwambie jirani yako, from today you are a Christian on mission. You are a daughter or a son of God in mission. On mission. Kwa hiyo kila mmoja na huu wajibu, haya mambo manne huko duniani kuendelea kufanya yale aliyokuwa anafanya nani? Lakini Mungu anataka kufanya miujiza kupita kawaida kupitia nani? Sema mimi. Sema mikono yangu. Tatu, Mungu anataka kuthibitisha dunia kuwa Yesu Kristo hajabadilika, ni yeye yule jana leo. Na atakayemtumia kuthibitisha ukweli huo ni nani? Aha, kwa njia ya wewe Mungu anataka kutiisha hekima zote ili baki hekima ya Mungu peke yake. Sema amen. Sasa twende kwenye mambo ya kufanya yatakayo kufanya kuwa Mkristo anayedhihirisha Mungu na nguvu zake duniani. Mambo yenyewe ni yapi? Jambo la kwanza ni tabia. Jambo la kwanza ni tabia, character. Jambo la kwanza ambalo litakufanya kuwa Mkristo anayemdhihirisha Mungu na nguvu zake duniani. La kwanza ni nini jamani? Sema kwa sauti. Sema kwa sauti kabisa. Kwa kizungu sasa. Kwa kizungu tena. Character. Nilikwambia wakati tunaanza ya kwamba somo letu linatokea kwenye kitabu cha Matendo 6:1 hadi 10. Sasa mstari wa tatu. Mstari wa tatu. Moja kati ya sifa, yani kwenye hii sura ya 6 tutakuwa tunamzungumzia mtu mmoja wa ajabu kuwahi kutokea, aliyepewa sura mbili za Matendo ya Mitume. Maisha yake yakazungumziwa kwa sura mbili za Matendo ya Mitume, sura ya 6 na ya 7. Anaitwa nani? Stefano. Stefano. An extraordinary Christian, extraordinary believer, extraordinary born again. Huyu ndugu Bwana Stefano ndio tutakuwa tuna explore siri na sifa nyuma ya maisha yake ambazo zilimfanya kuwa Mkristo asiyekuwa wa kawaida, anayemdhihirisha Mungu na nguvu zake. Sifa ya kwanza ilikuwa ni tabia. Tabia. Matendo 6 mstari wa 3. Matendo 6:3. Wakati kanisa limekuwa kama tulivyoona, Kukatokea kwamba kukawa na ubaguzi kwenye ugawaji wa chakula. Wale wasiokuwa Wayahudi, wajane wasiokuwa Wayahudi walikuwa wananyimwa chakula au hawapati au wanapewa mwishoni. Kuna ubaguzi fulani. Walishtaki watu kwamba kuna sintofahamu, turekebisheje hili? Mstari wa 3, watu wenye hekima wakakaa chini wakashauri ya kwamba wapatikane watu wenye sifa zifuatazo. Moja kati ya sifa iliyotajwa pale, kama unasoma vizuri hapo, ni watu walioshuhudiwa kuwa wema. Watu walioshuhudiwa, subiri kidogo, maanake watu wenye ushuhuda. Ingekuwa hicho ndio Kiswahili cha zamani cha sisi warokore wa zamani. Unatunza ushuhuda? Mnatunza ushuhuda? Ilikuwa ni maneno yetu ya kawaida enzi hizo tunaokoka, wokovu ukiwa wokovu bado. Watu wenye nini? Walioshuhudiwa kuwa wema, wenye ushuhuda. Sema watu wenye ushuhuda. Andika hilo neno hapo chini, watu wenye ushuhuda, mtu mwenye ushuhuda. Kwa cha kwanza sio upako. Cha kwanza ni mtu mwenye ushuhuda. Is your life a testimonial life? Is your life testifying that Jesus is real? Kama unajua Kiingereza usiache neno hata moja. Is your life testifying that you are a believer? Is your life testifying that Jesus is real? Is your life exemplary to others? Tuende kwenye Kiswahili. Je, maisha yako ni ushahidi ya kwamba wewe ni mwamini wa Yesu? Maisha yako, sio maneno yako, sio mdomo wako. Sababu mdomo wako unajua kutetea. Na mimi nimeokoka, mdomo unawahi. Tunataka watu waone. Acha kupiga mayowe, acha waone wenyewe, acha kupiga mayowe. Acha waone wenyewe. Hata ujanja ujanja. Acha kupiga mayowe, acha watu wayaone wenyewe. Unajua sisi tuliookoka, we nyamaza tuone. Kuna maisha ambayo Petro alikuwa nayo kwenye Matendo 4:13. Maandiko yanasema wakashangaa, huku wakijua kwamba ni watu wasiokuwa na elimu wala ujuzi. Wakashangaa, wamewezaje kuwa hivi? Hawa ni type gani? Biblia inasema mwisho akagundua ya kwamba walikuwa na nani? Je, wewe unajua mimi nimeokoka, mimi ni mrokole, hatufanyagi hivi. Si hatufanyagi hivi, prove kwa kutofanya. Ndio tutakuwa tumejua kabisa umeokoka na mfanyagi hivi. Sio haufanyi, una prove kwa kutofanya. Unajua matendo yanaongea kuliko maneno. Au actions speaks louder than what? Than words. Are you speaking by actions? Or you are speaking by words to delete actions? Kwa maandiko yanasema watu walioshuhudiwa kuwa wema. Sasa kwenye maandiko kuna watu ambao walitembea na Mungu na wakafanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Mmoja wapo anaitwa Enoko. Sema Enoko kwa sauti.
Enoko.
Ebrania 11:5. Ebrania 11:5. Moja kati ya sifa ya Enoko, maandiko yanasema alikuwa ameshuhudiwa ya kwamba amempendeza Mungu. Ebrania sura 11 mstari wa 5, maandiko yanasema kwa imani Enoko aliondolewa ili asije akaona uharibifu. Lakini kabla ya kuondolewa alikuwa ameshuhudiwa ya kwamba amempendeza Mungu. Alikuwa amefanywaje? Ameshuhudiwa. Swala la msingi, unashuhudiwa? Sio unashuhudiwa na roho yako. Unashuhudiwa na watu. Tuache siasa. Thamani ya wokovu wangu anayejua ni wewe. Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi? Hawakuelewi kwa sababu fanani. Unafikiri unahitaji hata kuimba wimbo? Wanaona. Nimeokoka mimi, nalitaja jina lake Yesu, asiyeamini huyo ni pepo, huyo ni pepo. Wewe watu wanaangalia unavyovaa, unavyosuka, unavyoongea, wanasema jamani, wokovu umeingiliwa. Unafikiri watu ni wajinga kiasi hicho hawajui? Yaani mtu anaweza akawa hajaokoka lakini haimaanishi hajui wokovu. Mtu anaweza akawa gizani haimaanishi hajui nuru. Ni vile tu hajui namna ya kuingia nuruni. Kwa ukianza kuona watu wanakuuliza maswali, mtukuze Mungu kwa sababu anakuexpose. Mko kanisani, mko sehemu ofisini, mtu anakuambia wewe mrokore gani, mnafiki tu. Usiseme tu umenitukana, unazalisha, mbona mimi sijakutukania dini yako? Nenda pembeni.
Mrokore mnafiki. Alafu jiangalie. Unafanana na unafiki?